Leo uko hapa, sisi wasaidizi wako hatuna neno upande wa serikali kwa sababu utapata nafasi ya kuja kueleza. Lakini mimi na wenzangu wajumbe wa kamati ya kitaifa ya mazishi ya viongozi wa serikali tunatoa pole nyingi sana kwako Mheshimiwa Rais kwa kuondokewa na kiongozi mwenzetu ambaye pia alishafanya jukumu lake la kutosha. Lakini pia tunatoa pole kwa Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja na Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Tunatoa pole nyingi kwa mke wa marehemu, watoto na familia kufuatia kifo cha ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi mwenzetu ambaye alishatumikia katika kipindi chake na alikuwa anaendelea na utumishi wa uwakilishi kwa wananchi wa Kongwa. Msiba huu umetokea ghafla, tumepokea taarifa ghafla na umetuumiza, lakini yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya wajumbe wa kamati hii ya kitaifa, nikiwa pamoja na mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed bin Suleiman, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, tunamwombea marehemu ili Mwenyezi Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi. Mimi binafsi natoa pole kwa familia, lakini pia kwa Mheshimiwa Spika na wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Marehemu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai nimepata kufanya kazi naye ndani ya bunge toka nikiwa naibu waziri, yeye akiwa naibu spika, na baadaye kwa nafasi nilionayo akiwa spika kamili. Nilipata ushirikiano wa dhati katika kutekeleza majukumu yangu ndani ya bunge, lakini nilipokuwa kiongozi wa serikali ndani ya bunge niliweza kupata ushirikiano wa hali ya juu kuifanya serikali ndani ya bunge itekeleze majukumu yake kwa weledi wa kutosha katika kupitia miswada, sheria na mambo yote yalikuwa yanahusu serikali ndani ya bunge. Mheshimiwa Job Ndugai tunayo mengi ya kumkumbuka kama ambavyo wasifu ulivyoeleza na wengi wameeleza, sikusudii kurudia.